Sababu unajua huku kijijini huku kuna wachawi wengi sana, kuna mambo mengi sana ya ajabu, na mimi bado najitafuta, lengo na mazumuni kutimiza ndoto yangu ya kuwa maarufu nikiwa Dar es Salaam. Huku makundi kila linaloanzishwa kundi hali inakuwa tete, mara linadondoka, mara watu wanagombana, mara kitu gani. Na ndio maana nimefikiria niondoke pia na Kisofa kwa ajili ya kwenda kumsupport. Yeah, tukienda kule kuna makundi kibao kule ya watu wanaigiza igiza, basi nitamwambia tufanye mazoezi hapa, tupambane mpaka tuwe mastaa. Tukishamaliza hapo tunarudi kijijini, tunakuja kuwachukua wapenzi wetu, tunakwenda mjini, tunaenda kuishi. Na naamini safari hii naenda kuwa star na kuwa mtu maarufu.
Umeanza yaani uondoke tena? Ulishaondoka mara ya kwanza, kilichokurudisha ni mara baada ya kusikia bibi anaumwa, na bibi ndio alikuwa kipenzi chako kuliko hata huyo mjomba wako na mama yako mdogo. Unadhani utarudi tena kweli wewe?
Basi basi, usimalize maneno yote. Unajua jinsi gani ninavyokupenda Cheusi Mangala wangu. Kwanza kabisa una midomo ya lipsidenda, haki ya Mungu. Unamjua msanii wetu wa Bongo Flava, midomo yako ilivyokaa kama yake. Unapendeza. Niseme tu siwezi kukuacha, siwezi kukusaliti. Nitarudi hapa na harusi itafanyika hapa. Nitamchukua Mariam Saula, atakuja kusaula hapa na matarumbeta. Harusi itakuwa kubwa, tena harusi itakuwa ya kufana. Ondoa shaka kipenzi changu, nakupenda sana.
Kama hivyo sawa.
Kama hivyo.
Baba usinitaje, usinitaje baba. He! Huyu baba na midadi utafikiri nini? Ah, kama zangu mbea sitaki mimi. Ah.
Unajua nakuja kwa fulani.
Ole wako usitimize ahadi zako.
Lazima nitimize ahadi na kuahidi nitakwenda na nitarudi, na tutakaporudi hapa narudi mimi na Kisofa. Harusi yako wewe na Ndime siku hii moja, Kisofa na kule mimi na huku. Kwa hiyo harusi inafanyika siku moja. Go down. I love you.
I love you too. Nimekubali lakini usisahau.
Msisahau, nitazingatia na kuahidi nitakununulia nguo za kubana. Lazima na wewe uwe brand. Nikiwa mimi brand, lazima na wewe uwe brand. Lazima uvae vinguo vya kubana bana, sio nguo kama hizi. Unajua hizi nguo hizi kule mjini ukienda unaonekana mfanyakazi wa ndani. Sio kama nakusema, yani ndio zilivyo. Sawa eh?
Basi acha mimi nikuache kipenzi changu, maana nilikuja hapa kwa ajili yako na kuna vitu kule nyumbani bado sijaviweka sawa. Kwa hiyo naomba niwahi niende nyumbani, tutaonana wakati mwingine.
Uongo huo, uongo, uongo, uongo. Huo ni uongo sasa. Vitu umemalizia au una bwana mwingine labda unataka kwenda kwa bwana wako? Mvuvi sijui mwokota korosho, sijajua.
Afu wewe unaanza mambo yako.
Nakutania. Aya, nenda nyumbani ukafanye kazi za nyumbani, uonekane mwanamke safi, kaka yako asikasirike, maana kaka yako anagubugubu. Asije akasema kaja bwana wako, ndio maana siku hizi ukae nyumbani, ushinde nyumbani. Aya, nenda mpenzi.
Aya.
Unajua huyu kwao pale mama boga na mamuunya. Inawezekana mamuunya kuchemsha na maboga yamemundumua makalio. Naoa huyu. Ngoja nikafanikiwe nikiwa maarufu naoa. Let's go.
Famous, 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 famous.
Shemeji yangu, mbona hai hai? Au ndio ile safari niliyoambiwa?
Safari? Bwana. Mambo. Mambo sasa. Kwani amekwambia kila kitu eh?
Ndio ameniambia kila kitu. Sasa mimi ubavu wake wa pili anawezaje kunificha? Aniambie vitu nusu nusu. Ameniambia kila kitu, ila tu jambo ambalo naweza kukukumbusha. Mkifika huko msitusahau, mjue kwamba mmeacha watu na hao watu wako nyuma yenu wanawaombea dua na kila kitu.
Kumbe nami niko sawa tu.
Utamficha vipi kipenzi chako, kimwana chako na kifichaje? Cha roho. Shem, mimi ni watu wasiwasi ama nikutoe wasiwasi ya kwamba hatuto wasahau jamani. Mtuombee tu dua kama ulivyosema, sawa eh? Mkae mjue kwamba mna waume, mna wapenzi wapo mjini wamekwenda kutafuta, na nitakuwa ambasada wa ndugu yangu kwa sababu mimi namjua ndugu yangu ana mambo mengi mengi, na hapo anaweza kaja vitu huku vikamgharimu gharimu. Unajua akishatoka huko enda na badilika badilika, anaweza kuwa mtu mwingine, mambo yenyewe akawa mengi mengi. Kwa hiyo atapokuwa pale anajisahau, mimi ndo nitakuwa namkumbusha, halo nyumbani, twende tukaangalie, tumeacha vimwana kule, wasituibie wauza samaki, wauza machungwa, au kununua ndimu ndimu, wasituibie. Kwa hiyo ondoa wasiwasi shemu wangu, hilo mimi lipo ndani ya uwezo wangu. Nawapenda na kupenda sana shemeji yangu. Basi sawa shemeji yangu. Sisi tutajilinda, tutajichunga. Niache mimi mambo juu kwa juu. Ngoja nikaweke vitu vyangu sawa, hata nikafunge funge. Safari na mziki.
Kuna wakati kuchezea sharubu za babu, babu anaweza sikupige, anaweza sikupige, lakini ukichezea sharubu za simba anaweza kakung'ata, anaweza kakuzuru. Kwenye hili amechezea sharubu za simba, amechezea sharubu za simba, na ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulo. Tumetumia nguvu, tumetumia pesa nyingi, utu na utulivu, waita watu waje msibani na kwenda kumzika marehemu mama. Anatuona sisi hatuna akili. Najiuliza anatuchukuliaje sisi? Hakuna kilichoniuma kama kusikia amekwenda makaburini na amemfukua marehemu mama. Kimeniuma sana, kimeniuma. Alafu amemkumbatia.
Kaka, kama amefanya hivyo atakuwa hajafanya sahihi, na amefanya vitu vya ajabu, kwani jamii haitakiwi iwe hivyo. Lakini kaka, wacha tumsubiri, atakuja kutueleza kwa nini amefanya hivyo.
Haya ndio maneno tunamsubiri hapa.
Mdogo wangu, kama unavyofahamu, mimi kazi yangu ni mchimba makaburi. Lakini kwenye hili kaburi la huyu bibi nimeona utofauti sana tangu nimeanza kufanya hii kazi. Sije kuona maajabu kama yale. Unajua, nimeanza kuamini maneno ya watu kwamba ile familia ni ya kishirikina, yule bibi ni mchawi, ile familia sio poa. Jana wakati tunachimba kaburi, nikiwa na mwenzangu 4G, tukiwa harakati ya kuchimba, tulipofika saizi ya kiuno pakatokewa na maji, na hayo maji baada ya muda kidogo tu yakabadilika kuwa damu, tena damu nzito. Mimi nikabaki nashangaa kulikoni? Ndio nikaamini kwamba maneno ya watu kumbe ni kweli.
Unakwenda wapi kaka?
Nisikilize nikwambie dada yake na Balabule. Ukisikia kipenga jua kwamba namfuata Chumvi, na Chumvi amemshika sharubu simba kwa haya aliyowafanya. Acha nifuate.
Kaka.
Ile familia ni ya kishirikina, ile familia sio salama ile. Cha kukomba sasa, mdogo wangu, naomba uachane na chumvi nyingi. Mimi naogopa kukupoteza. Achana na ile familia, kaa mbali. Mimi nakuomba mdogo wangu, nakuomba kaa mbali.
Kaka, ngoja kwanza. Yaani wakati mnachimba lile kaburi likajaa maji, mara yale maji yakageuka kuwa damu. Hii inawezekana vipi? Isije kawa nyie mlienda kuchimba kwenye kaburi ambalo siku chache nyuma mtu alifukiwa hapo. Kwa hiyo nyie mlivyokuwa mnachimba, mkamchimba yule mtu, ndio hizo damu zikatokea. Lakini hivi hivi tu hainiingia akilini.
Sasa kama unavyosema kwamba kuna mtu amezikwa, kuna msiba gani ambao umetokea hapa kijijini? Kuna msiba gani? Na tunavyofahamu lile shamba ni la ile familia. Kwa kwenye ile familia kuna msiba ulitokea.
Hakuna. Ile ni familia ya kichawi, ni familia ya kishirikina.
Ninachokuasa usije ukamfanyia kitu kibaya, maana kakangu nakujua tabia zako, upigiwe unacheza. Usiwe hivyo, kumbuka yule mtoto wa marehemu dada yako.
Kweli sipigiwi, nacheza na pakavu nateleza.
Kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Yu maarufu we, mtafutaji we, yu maarufu baba, mtafutaji famous, we famous we, mtafutaji we, yu maarufu we, we mwana.
Oa, njoo. Njoo. Njoo nimekwambia. Wewe kwani mimi nilikwambiaje leo kugia hilo zigo unajifanya unamficha ficha, nimekwambia mtaja utaki. Sasa hapa umefuata nini? Wewe umefuata nini?
Kakaangu, sijui hata nianzie wapi, lakini mimi haya yote yasingenikuta. Aliyenipa huu ujauzito aliniahidi vitu vingi sana, aliniambia tutafunga ndoa, na mimi nilikuwa najitoa kila hali nikiamini kuwa siku moja nitakuwa mke wake. Lakini ona leo hii ameniachia ujauzito na nimemwambia ameukataa. Kwa hiyo sasa tunafanyeje? Maana ujauzito wangu kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kukua.
Wewe unataka nifanyeje? Au unataka nifanye nini? Au unataka kunishauri nini? Unataka kuniambia nini? Hivi nyie watu hamnaga akili eh? Ha? Nyie walimu wenu kipofu eh? Wewe nilikwambiaje? Wewe si nilikwambia mimi na mwanamke wangu na mwenyewe unamjua? Ha? Na ukaniahidi kwamba hakitotokea kitu ambacho kitakuja kuonyesha hali ya mimi na yeye tuna mahusiano. Leo unafanya nini hapa? Una mimba. Ha? Na nimekwambia weka kijiti, hutaki. Ha? Katumia uzazi wa mpango, hutaki. Ha? Sasa mimi nifanyeje? Nakupa ushauri wa mwisho. Tafuta baba. Wanaume tuko wengi. Vijana sasa hivi wanachakalika, kuna watu wanalima, kuna watu wanapambana. Kambambikie. Wewe tafuta hata jitu refu, wewe mbambikie. Mtoto analisi kwa mama, umeona mimi mwenyewe hapa? Mimi mama hii. Ah, yani hakika mama yangu na mimi sawa sawa, baba refu. Tafuta baba. Au limekushinda hilo? Toa.
He? Yaani mimi nimekuja hapa tushauriane mimi na wewe tujue tunafanyeje. Wewe unaniambia mimi nichukue ujauzito au nimpe mtu mwingine, hali ya kuwa wewe ndo baba. Halafu kitu cha pili, mimi siwezi kuutoa huu ujauzito. Hali ya kuwa wewe unafahamu kabisa mimi sina familia, sina mama wala baba. Pengine huyu mtoto akizaliwa ndo atakuwa faraja kwangu. Mimi siwezi kutoa huu ujauzito. Kwa heri.
Wewe babako na mama yako wameshindwa kukulea wewe, wamekufa. Wewe ndo utaanza kuilea hiyo mimba. Toa!
Ah, unamaanisha ale kugia ujauzito yule chongo au vipi? Sasa sikia nikwambia, sasa kama alikugia ujauzito kaukataa unategemea mimi ndo nitakukubali? Sikia nikwambie wewe, yani hapo wenyewe changanya mbaliga wewe jichenge, usiniletee mikosi ujue.
Lakini kaka, usifanye hivyo, mimi mdogo wako.
Mdogo wangu, sasa ingekuwa mdogo wangu si ungekuwa unanisikiliza. Nakwambia chukua jembe nenda kibarua kalime, unajifanya ile unataka kudanga eh? Ah, ndo maliza ati ya kudanga examination sasa. Au sio? Sasa hapo wenyewe jiongeze jichenge. Wewe mwenyewe unanijua kakako katili na roho mbaya. Fanya hivyo jichenge.
Kaka.
Babu jichenge, unasubiri nini? Jichenge. Sinaangalia kama hivyo, unanitilia huruma mimi. Mimi naua nyani huku namwangalia. Mimi na roho mbaya. Jichenge. Wewe mimi napagawa, yani mimi napagamiza nakimbizana na wazee na uzangada, afu dakika za mwisho unachukulia poa. Amenipa mimba. Mimi nianze kulia sijui mimba. Wewe mwenyewe unaniona mimi tu demu mwenyewe kimanati manati. Afu unaniletea mimba, wewe umelogwa nini? Sasa ndio hivyo sasa. Eh. Bwana nataka niende hivi yenyewe ishantia mkosi isha.
Natakiwa unielewe mimi kaka yako. Unajua hapa nyumbani tunaishi wawili tu. Nikikupoteza mdogo wangu nitabaki na nani hapa?
Nitamwagiza nani? Nitampambania nani? Unajua kama unataka kuolewa, sikatai, wanaume wapo wengi, wapo kibao. Utapata mwanaume sahihi wa kuendesha maisha yako, atakayekufaa kwenye maisha yako, lakini si chumvi nyingi. Mimi mwenyewe nina rafiki yangu 4G anakufaa.
4G? Hivi kaka, unachokiongea unakimaanisha kweli? Yaani mimi nikaolewe na 4G? Yaani bora hilo swala la kuniambia niachane na chumvi, naweza hata nikalipa muda wa kulifikiria, lakini kuniambia eti niwe na 4G, hapana. Wanaume wote waliojazana. Wewe bora uniambie hivi, kama ulivyompata chumvi utampata na mwingine, na mimi niko nyuma yako na kuombea dua, hapo naweza nikakuelewa kakaangu.
4G ni mwanaume mtulivu, ni kijana mtulivu kabisa, mstaarabu. Mimi namfahamu yule, ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na kingine, sio kwamba nilikuwa nakuchagulia mwanaume, lakini nilikuwa nakupa tu mfano. Kama itakupendeza akuoe, lakini si chumvi nyingi. Bora uolewe na 4G kuliko yule msanii. Nakuomba mdogo wangu, nakuomba unielewe. Naomba ukae mbali na ile familia, mbali mbali mbali. Na kitu kingine mdogo wangu, sitaki nikuone ukielekea kwenye ile familia, hiyo kwa namna yeyote ile. Naomba ukae mbali nayo. Narudia tena, sitaki nikuone ukielekea kwenye ile familia. Naomba ukae mbali nayo. Endapo nikikuona, utaujua upande wangu wa pili, nitasimama kama kaka sasa. Sitokushauri kama ninavyokushauri sasa hivi. Wacha mimi ninyooshe miguu kidogo.
Sawa kaka, nimekuelewa. Hii inawezekana vipi? Mbona hili swala ni geni masikioni mwangu? Yaani watu wachimbe kaburi, yaje maji, mara yale maji yageuke kuwa damu. Hapana, hizi ni figisu za wazi. Watu washaona mimi na chumvi tunaelekea pazuri, kwa sababu chumvi wangu anaenda mjini. Wameona kabisa chumvi wangu akienda mjini atapambana, na ninavyomjua ni mpambanaji, atapambana, tutafikia malengo, atakuja kunichukua mimi huku anipeleke mjini, maisha yangu abadilike, niondokane na kuchota maji, kulima, kulala kwenye vijumba vya udongo, kunguni, sio vitu gani vyote nimeshaviona mpaka hapa nilipofikia. Hapana, kwa kweli siwezi kukubali. Yaani mimi siamini, siamini, siamini. Ninachokijua msimamo wangu ni mmoja. Nampenda chumvi wangu, siwezi kuachana naye.
Shemeji, mbona hai hai unaenda wapi?
Mambo juu kwa juu, nenda kamuuliza dadako naenda wapi? Nauli ana mwenzangu jamani, msimcheleweshe.
Mbona umenisimamisha hapa alafu sura yako inaonyesha umekasirika? Wewe bado unamfikiria tu mama yako. Ah, ni kazi ya Mungu bwana. Kuna wakati futa machozi, tuwaze mambo mengine, tumshukuru Mungu. Unapolialia sana hata huko alipokuwepo nako anapata adhabu huko. Sawa? Tunatakiwa tumuombee dua ili asipate adhabu.
Kumbe chumvi ya filiti kibiriti nyumba ya moto eh?
Aji?
Hivi umepata ujasiri gani wa kwenda kumfukua mimi mama yangu na kwenda kumkumbatia kwa sababu ya umaarufu?
Jamani, haya mambo tena mmeyapata wapi? Mbona shinda kuelewa? Mie nikamfukue bibi mie, wewe kuweza au? Mimi ninavyoogopa kwenda mbuyuni kule endaje mimi kwenda kumfukua bibi? Ah, jamani mambo haya tena mkaja mmenichoka. Kama mmenichoka niambieni niondoke jamani.
Hivi una tabia gani? Sasa nataka nikwambie vipi? Huyo rafiki yako Kisofa kaenda kumwambia mchumba wake Ndime, na Ndime kamwambia mjomba wako, na mjomba wako anakutafuta wewe. Yaani kuanzia sasa hivi utaijua basi ya bibi yako. Yaani mjomba wako uko anataka kutoa meno bila ganzi. Maana
Ah, mjomba nitafuta mie. Nisikilize mama. Mimi sijafanya hivyo na kuapia sijafanya hivyo. Na kama mjomba ananitafuta, mimi acha niondoke. Ushanielewa? Kwa sababu mjomba kashakuwa kama mento, hayuko sawa yule kiakili. Kashaua watu kibao huko mjini huko, haja kujificha huku. Atakuja kuniua mie. Lakini mimi ukweli sijafanya hivyo. Kama Kisofa atakwambia ndimi hata ukachanganyikiwa. Mwambie huyo Kisofa unamtafuta ama zake ama zangu. Ushanielewa? Yaani mimi leo hii nikamfuka bibi yangu mimi kwa kitu gani? Kwa nini mnapenda kunisingizia mie? Kama ingekuwa marehemu bibi hapa haki ya Mungu nasema singesingizia mambo kama haya. Lakini nyinyi hapa mmenichoka. Na kunichoka kwenyewe kwa mwanzo kama nitachukua ulisi, sina ulisi wote, nyumba gani ya udongo nachukua ulisi sehemu gani mimi hapa? Mpaka kama nitengenezea kesi tena nitengeneza matatizo. Na mambo kama haya mara nyingi sana msiba ukitokea kwenye familia za kimaskini, utasikia watu wengine wanatengwa. Sawa, asanteni. Mimi nachukua begi langu naondoka langu mjini. Sijaua mjini mie. Mimi sijaua mama mdogo. Haki ya Mungu naondoka na mtaka kunisingizia. Mimi nikafukua bibi, nikafukua bibi mimi. Nikafukua kabla bibi mimi naweza wapi mimi? Nje hiyo mama.
Mwambie kwamba sipo, naondoka, lakini mimi siwezi kufukua maiti ya bibi yangu kamwe katika maisha yangu. Mimi mwenyewe naogopa.
Babi Nyankemba, mimi mwenzenu kapaka dedi kanuna.
Hodi. Hodi.
Karibu. Kibibi huyo, karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, za nyumbani?
Nzuri tu, sijui wewe.
Hapa salama kabisa.
Sasa dada, nimeagizwa nije nikuite na dada yangu. Amesema ana shida na wewe ya muhimu sana.
Yaani dada yako bwana. Sasa yeye huo muda alokuagiza wewe, si ndio angeamua tu kuja mwenyewe tukazungumza iko unachotaka kuniambia? Alikuwa tu anaamua kukusumbua.
Hamna, kuna kitu alikuwa anafanya. Kwa hiyo akaniambia nije nikuite, ni cha muhimu amesema.
Basi sawa.
Shikamoo mama. Mama nakuamkia, shikamoo. Chumvi yupo?
Yaani wewe Kisofa sikupendi mpaka Mungu anajua. Yaani wewe wakumchukua mwanangu kwenda kufukua kaburi la mama yangu mimi kwa ajili ya kupata umaarufu wewe na Chumvi. Hivi umaarufu unakwenda hivyo?
Mambo hayo. Mambo sasa. Mama, mbona unanichanganya changanya hapo? Yaani umenigusa kama hujanigusa hivi. Sijakuelewa yani unachomaanisha.
Mbona wewe fisadi kiembe asidi ya manyoya mchukuzi mbeba utumbo na mashuzi. Kisofa. Nataka nikwambie kitu vipi? Aloleta story, kapeleka story kwa mwenye story. Na nataka nikwambie vipi, huyo Ndime mwanamke wako ameleta habari zote kwa kakaangu mimi, na kakaangu anawatafuta. Yaani nyinyi mtaijua basi ya bibi yenu.
Mbona imekuwa kama story book hii? Basi mama, yani niko nani pamoja mama.
We vipi? Mbona unajishikashika hivyo?
Nisaidie kakaangu. Hali yangu mbaya.
Washakupiga chini umevimba juu, haki ya Mungu tena. Hali yako mbaya, nikusaidia mimi? Mume wako yuko hapa alikupa hiyo mimba?
Yaani hapa unavyoniona baba mwenye ujauzito, yani amenikataa.
Ndo maana unahangaika polini. We kazi yako unapenda chips yai unavyoonekana. Unajifanya mpaka top limoni zako haka kijijini unajiona wewe mzuri. Mwisho wa siku amekupiga mimba. Haya, pole. Mimi nakusaidiaje sasa?
Nisaidie, mimi sina pa kuishi.
Kwa hiyo mimi ndo niliyekupa ujauzito mpaka nikusaidie au hata kunigawa mimba uonekane kwangu mie? Nisikilize, mimi mwenyewe pangu pakavu, maisha yangu magumu kweli kweli. Sina msaada wowote, umeelewa dadangu?
Unatakiwa umsaidie huyo mtoto aliyokuwa tumboni, ndio kafara yako ya kwanza. Ndipo hapo utakapokuwa maarufu.
Kafara tena bibi?
Maarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa,